إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. معاشر المسلمين, enyi ndugu zangu wapendwa Waislamu, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na kumtakia ziada ya rehma Nabiyuna alkarim alayhi salatu wassalam na kuwatakia ziyadatu ridha sahabatuhu alkiram, kwanza kabisa tunahusiana katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo wasia wake Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Ausa Allahu tabaraka wa taala liibadihi hadha al-amr al-azim. Allah tabaraka wa taala amewahusia waja wake jambo hili kubwa la kumcha yeye. Wanabiyu alkarim, na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kana kullama sanahat lahu fursatun, ilikuwa kila anapopata fursa, kila anapopata munasaba, kana yusi ashabahu bidhalik, alikuwa anawahusia masahaba wake jambo hilo. Wa hadhihi wasiyatu sabiq lillahiq, na ndio wasia waliotangulia wanawahusia waliokuja baada yao. Ndugu zangu katika imani, munasaba tulionao katika wakati huu ni munasaba wa hija, lakini hutuba yangu ya leo sitagusa kabisa wala kuzungumzia mambo yanayohusiana na hija. Nitazungumzia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha alhadith yatakallam an masiri bashari, an masiri kulli albashar, kutokana na inazungumzia mwisho wa kila wanadamu, wanadamu wote. Kuna mambo fulani yatakayowatokea wanadamu fi nihayati hayatihim dunyawiya, katika mwisho wa maisha yao ya dunia. Hadithi ameitoa al-Imamu Tirmidhi na ameihasinisha al-Imamu al-Albani na ameipokea sahabi al-Jalil min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Abu Barza al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu ajma'in. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: يسأل عن عمره، فيسأل عن عمره فيما أفناه، ويسأل عن شبابه فيما أبلاه، ويسأل عن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، ويسأل عن علمه فيما عمل فيه. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo tutajikumbusha hadithi hii tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ameihasinisha al-Imam al-Albani, fala ghubara fi sihhatihi. Hadithi haina matatizo katika usahihi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea ma ba'da al-maut, ma ba'da al-bi'tha, ma ba'da al-ba'th, baada ya wanadamu kufufuliwa, baada ya mwanadamu kufariki, sasa amekwisha fufuliwa katika kaburi lake, kama wanavyoamini Waislamu kwamba fihi al-ba'th, Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi watadhunnuna illa labithtum illa qalila, na ikumbukeni siku ambayo Allah tabaraka wa taala atawaita wanadamu watoke katika makaburi yao, na wakati huo wanadamu watayakini kwamba hawakuishi duniani isipokuwa muda mchache. Kwa hiyo baada albitha, baada ya wanadamu kufufuliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul la tazulu qadama abdin, mwanadamu hatoruhusiwa kupiga hatua hata yusala an arba'in, mpaka aulizwe maswali manne muhimu. Kwa hiyo hutuba yangu itazungumzia maswali haya manne. Fayusalu an umrih, ataulizwa swali la kwanza kuhusu umri wake. Wanasema ahlul ilm, ma u'tiya al-insan ata, ma u'tiya al-insan ata min umrih, hakuna mwanadamu aliyepewa kitu chenye fadhila zaidi ya umri wake. Fa inna umra al-insani karasi malihi, lau kwamba mwanadamu ukimfananisha na mfanyabiashara, basi msingi wake, rasilimali yake, kapitali yake ni umri wake. Umri wako aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ndio msingi wako wa biashara unafanya na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi Waislamu katika maisha yetu ya dunia tunafanya biashara na Allah subhanahu. Allah kuna kitu anatuuzia na sisi hicho kitu tunakinunua kutoka kwake Allah subhanahu. Inna Allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, hakika Allah tabaraka wa taala anauza kwa waumini, ananunua kwa wao nafsi zao na mali zao, ili bi anna lahumul janna. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul au kana yaqul alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema ala inna silata Allahi ghaliya, ala inna silata Allahi aljanna, fahamuni kwamba bidhaa ya Allah ni ghali, bidhaa ya Allah ni pepo. Kwa sisi tunafanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Rasilimali yetu ambayo tunanunua kupitia biashara hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni umri wetu. Mwanadamu yusalu an umrihi min ba'di wiladatihi ila mautih, baada ya kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, yusalu amama rabbihi tabaraka wa taala an hadha shay. Kwa ajili hiyo wale watu ambao farratu fi a'marihim, walifanyia uzembe umri wao na hawakuutumia umri wao katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama yarji lahum bin naf', na kutumia umri wao katika yale mambo yanayorejeshea wao kwa manufaa, watajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal ghayra alladhi kunna na'mal, watasema ili hali wanapiga mayowe, wanapiga makelele, ewe Allah, turejeshe tena duniani, tupe umri mpya tukafanya yale ambayo hatukuwa tunayafanya. Allah atawajibu, atasema hapana, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakum an-nadhir, tuliwapa umri ambao angeweza kukumbuka mwenye kukumbuka katika umri huo. Kwa watu watatamani wale ambao farratu fi a'marihim, waliochezea umri wao, watatamani wapewe umri mwingine. Wa hadha amrun mustahil, na hilo jambo ni jambo mustahil. Kwa mwanadamu baada bi'thatihi, baada ba'thihi, baada ya kufufuliwa kwake ataulizwa an umri. Swali la pili, ndugu zangu katika imani, mwanadamu ataulizwa an shay'in akhassu bil umr, akhassu min al umr, ataulizwa jambo ambalo ni hasa zaidi, linahusu umri lakini ni hasa zaidi. Wayusalu an shababihi, ataulizwa kuhusu umri wa ujana. Swali la mwanzo ataulizwa kuhusu umri wake, umri wote tangu kuzaliwa mpaka kufa kwake. Swali la pili ataulizwa kuhusu umri wa ujana wake. Ujana, wanasema ahlul ilm, umri wa ujana ni kuanzia albulugh, kwa wanaume ni kuanzia albulugh, yani miaka 15 takriban mpaka miaka 37. Huo ndio ujana. Baada ya miaka 40 sio kijana tena, anaitwa alkuhul, mpaka miaka 60. Baada ya miaka 60 ni mtu mzima, sinu sheikhukha. Kwa mwanadamu ataulizwa baada bulughihi ila 47 sana, umri huu, umri wa ujana uliufanyia nini? Umri huu ndio uliutumia kwenda kucheza mipira na kuangalia miziki na kucheza makeram na kufanya mambo yasiyo na manufaa kwako wala jamii, au umri huu uliutumia katika khairat? Kwa sababu huu ndio umri ambao unaweza kuyafanya. Kijana anaweza kufanya mambo ambayo hayawezi kufanya aliye chini yake mtoto, wala hawezi kuyafanya aliye juu yake mtu mzima, mzee. Umri wa thamani kabisa.
Hata tukiangalia adilla min alqurani wassunna, dalili katika Qurani na Sunna, pamezungumzwa sana umri huu wa ujana. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu wa minhum shabun nashaa fi ibadatillah, watu saba watakaopata kivuli cha arshi Rahman, miongoni mwao ni kijana ambaye alikulia katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, kijana aliyezuia matamanio yake, aliyejilazimisha katika wakati mgumu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, atapata kivuli cha arshi Rahmani siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, turudini kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mabwana wakubwa ambao nasharul Islam, walioeneza Uislamu ni masahaba watoto wadogo. Fungua kitabu chochote kinachohusiana na ilmu, basi watakaotajwa pale si mabwana wakubwa, sio akina Abu Bakar Siddiq wala Umar bin al-Khattab wala Ali bin Abi Talib. Watakaotajwa pale ni Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhum, Abdullah bin Zubair bin al-Awam, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr bin al-As, watoto wa masahaba, as-sahaba abnau sahaba, watoto wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa Abdullah bin Abbas ana miaka 18. Sio anazali, sio anasilimu, la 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 la. Mtume anakufa Abdullah ibn Abbas miaka yake ni 18. Hata mama yetu Aisha radhiyallahu tabaraka wa taala anha, mata zawjuha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa umruha 20 sana, amekufa mume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sizungumzi kwamba ameolewa na Mtume, anakufa mume wake ni kijana wa miaka 20. Ni wale vijana wanaozurura zura mitano wasiokuwa na maana katika umri wetu tuliokuwa nao, lakini tayari mama Aisha kana marjiiya lilislam, alikuwa ndio marjeo ya Uislamu. Wa mata radhiyallahu ta'ala anha wa umruha 40 sana, na amekuwa yani aliishi baada ya kufa Mtume miaka 20. Alikufa Aisha akiwa na miaka 40, bado ni kijana mdogo kwa leo, lakini walitumia shababahum, walitumia ujana wao fil khairi. Abdullah ibn Abbas, Mtume anakufa na miaka 18. Abdullah ibn Amr ibn al-As katika vita vya Uhud alipopelekwa kwa bwana Mtume alimkataa, nadhara ilaiha falam yambut, alikuwa chini ya miaka 15. Kwa alikufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa saghir, ili hali walikuwa ni vijana wadogo, lakini walitumia umri wao na nguvu zao na ushababi wao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanasharu alilma fi mashariki al-ardi wa magharibiha, wakaeneza kheri mashariki ya ardhi na magharibi yake. Ukiwaambiwa ahlu Makka wote, maana yake ni wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Ahlu Makka ni wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, na Basra ni wanafunzi wa Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu. Masahaba ambao wanaitwa al-Abadila al-Arba'a, ma Abdullah wanne, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Zubair ibn al-Awam, watoto wa masahaba wadogo, lakini nasharu al-Islam wastamalu shababahum fi hadha al-amr al-azim, na walitumia ujana wao. Kwa sisi wa leo, ndugu zangu, tusijidanganye kwamba tutatubia tukiwa watu wazima, tutaanza kushika dini tukiwa watu wazima. La, huu umri ambao tuko nao wa ujana ni umri ambao mwanadamu atakwenda ulizwa mbele ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nguvu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ni umri ambao ghaliban unakuwa na nguvu, unakuwa na nashati, unakuwa hauna maradhi, akili imekamilika. Atakwenda kukuuliza Allah tabaraka wa taala an hadha al-umri bilkhusus, atakuuliza Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu umri huu wa ujana maalum. Qultu ma sami'tum fa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-mustakmilin ash-shurafa. Ndugu zangu katika imani, swali la tatu ambalo mwanadamu atakaoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni swali linalohusiana na mali. Fayusalu an malihi, ataulizwa kuhusu mali yake. Mara nyingi panapotajwa swala la mali, hudhania sisi tunaosikiliza kwamba inakusudiwa wale watu matajiri wenye mali nyingi. Hapana. Wanasema ahlul ilm, almuradu bilmal kullu ma yatamawwaluhu linsan wa yamliku, kila kile ambacho mwanadamu anakimiliki, kathiran au saghiran. Una kanzu ambayo umeivaa ya shilingi 1000 ya kwenu huku kwetu sisi 20,000 ya Tanzania.
Hiyo ambayo umevaa, utaenda kuulizwa hiyo 1,000 ambayo ulinunulia hiyo kanzu, min aina iktasabtahu, umeichuma katika njia gani? Kwa hapazungumzi matajiri, la, panazungumzwa mali ya mwanadamu. Fayusalu an malihi, ataulizwa kuhusu mali, min aina iktasabahu, ameichuma katika njia zile ambazo zimeruhusiwa kisheria. Leo watu wengi tunadhania aliyefanikiwa ni mtu mwenye mali, bighadhi nadhar, pasi na kutazama mali hizo amezipataje. La, la, la. Katika nadhar, katika mtazamo wa Kiislamu, mtu Allah tabaraka wa taala anaweza akampa mtu mali kwa lengo la kumwangamiza. Anaweza akakupa mali ili akuangamize. Katika Qur'ani iko hivyo, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha watazhaqu anfusuhum wa hum kafirun. Usistaajabishwe na mali zao wala na wingi wa watoto wao. Wakati mwingine Allah anataka waangamize, biha ay bisababi hadhihi alamwal, kwa sababu ya hizo mali. Kwa hiyo mali ambayo inazingatiwa, naam, wanasema ahlul ilm, mali sio uchafu kama wanavyosema baadhi ya watu, al-amwalu awsakhu dunya. La, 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 mali sio uchafu, mali ni neema, mali ni khairi. Allah ameisifu kwamba alipotoa wasia, intaraka khairan alwasiya, mali imeitwa khairi. Lakini mali gani hiyo ambayo imeitwa khairi? Almalu almuktasab bituruki alhalal, njia ambayo imechumwa katika njia za halali. Ulifanya biashara ya halali, ulifanya kazi ya halali katika ratibu uliyopata, ulipewa hadia, ulipata mirathi au ulipata lukta. Wanataja ahlul ilm njia za halali za kupata mali ni nane, hakuna nyingine. Ima ulifanya biashara ya halali, ile biashara yenyewe asili yake ni ya halali, au ulipata mshahara katika kazi ya halali, au ulipata mirathi kutoka kwa baba au mama, au ulipata lukta, mali uliyokota na ukafanya njia za kisheria, wa ghairu dhalik. Kwa hivyo mujarradi wa mwanadamu kupata mali sio kheri. Inawezekana mwanadamu akawa na mali akawa pengine ana maisha mazuri kwa dhahir. Maana sisi ambao hatuna mali tunawaona wenye mali wana maisha mazuri dhahir, lakini mashakili yake na matatizo yake na mabalaa aliyonayo hatuyajui. Inawezekana bila wasiwasi mtu akawa na mali lakini hana raha, anatamani lau siku moja katika maisha yake angeishi vile unavyoishi wewe leo, anatamani. Kwa hivyo fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum. Tizama mizani ambayo ameizungumza Bwana Mtume fi hadithi Abdullah bin Mas'ud kuhusu mali. Anasema Mtume, la hasada illa fi ithnatain, hakuna uhalali wa kumuonea mtu chuki, kumuonea mtu hasad isipokuwa katika mambo mawili. Mtu wa pili, wa rajulun atahu Allahu malan, ni mtu ambaye alipewa na Allah mali, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, kisha Allah akampa taufiki ya kutumia mali zake katika haki. Kwanza Allah akupe mali, bado sio kheri hiyo, lakini pia akupe taufiki ya kutumia mali zako katika njia za kheri. Kwa mwanadamu ataulizwa kuhusu mali, wal malu fitna. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul inna likulli ummatin fitna wa fitnatul ummati almal, katika kila umma kuna fitna na fitna ya umma wangu huu ni mali. Hadhihi lumma laysat mubashshara bilfaqr, umma huu sio masikini. Huu umma huu ni umma wa matajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la alfaqru akhsha alaikum, siogopi mimi umaskini kwa sababu nyinyi si watu maskini. Naam, rejea katika Jaziratul Arab, Jaziratul Arab kabla miaka 200 amia na leo ilivyokuwa ni watu matajiri aghnia. Wa hadhihi bisharatun wa bushra min an-nabii sallallahu alaihi wasallam anna hadhihi al-umma ghaniya. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la akhsha alaikum al-faqr wa innama akhsha alaikum ad-dunya, naogopa dunia mtafunguliwa, antubsata alaikum kama busatat alaihim, mufunguliwe dunia kama walivyofunguliwa waliotangulia kabla yenu, fatuhlikukum kama ahlakatuhum, dunia ikawaangamiza kama ilivyoangamiza wale. Kwa mali sio kheri, mujarradi wa mali sio kheri. Kipimo sahihi katika mali ni yale aliyozungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa munasaba wa Uthman bin Affan kulisimamia jeshi la Ruma, akasema almalu salih fi rajulin salih, mali njema iliyochumwa kwa njia za halali ikiwa katika mikono salama ya mtu ambaye ni mwema, hiyo ndio mali yenye kheri. Kwa hiyo ndugu zangu, mwanadamu ataulizwa kuhusu mali yake, mali yake ameichumaje na ameitumiaje. Watu wengi wanapoambiwa kwamba mali umeitumia namna gani, wanadhania kwamba nilijenga msikiti, Au nilitoa madrasa, hii ni mambo mazuri haya. Niliwasaidia maskini, naam, ni mambo mazuri haya. Lakini hata kutumia katika nafsi yako na watoto wako ni katika njia za halali zenye kumpendeza Allah subhanahu. Bwana mmoja alimwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, indi dirhamun, ewe mjumbe wa Allah, nina dirhamu moja nataka niitoe sadaka. Qala tasaddaq biha ala nafsik, jitolee wewe mwenyewe. Qala indi ghairuha, nina nyingine. Qala tasaddaq biha ala iyalik, watoto wako nyumbani wape. Qala indi ghairuha, qala tasaddaq biha ala zawjatik, mtu wako wa nyumbani. Qala indi ghairuha, qala tasaddaq biha ala abdik au khadimik, mtu wako mfanyakazi wa nyumbani. Qala indi ghairuha, qala fa anta adra biha, na nyingine sema wewe iweke unapotaka. Kwa hivyo kutumia mali katika njia za halali, hata katika almubahat, hata katika mambo yenyewe yanayokurejea wewe, ukatoka na familia yako, ukafanya familia yako iishi vizuri, waishi katika mazingira yaliyokuwa mazuri kwa neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha min al-infaqi fi sabilillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, swali la mwisho kabisa ambalo mwanadamu ataulizwa akiwa amesimama, ataulizwa an ilmihi, ataulizwa kuhusu ilmu yake. Na ilmu kama anavyosema Ibn Uthaymeen katika maneno ya dini, panapozungumzwa ilmu inakusudiwa ni ilmu ya kisheria, ilmu ya dini, ilmu ya qala Allahu, qala Rasul, qala sahaba, elimu hii ya qala Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa mwanadamu pia ataulizwa kuhusu ilmu yake. Tunafahamu kwamba kuondokwa kwa elimu katika jamii ni miongoni mwa alama za kiyama. Kila elimu inapopungua katika jamii, Waislamu wanapokuwa wajinga na dini zao, Waislamu wanapokuwa sio wasomi wa dini, ndio alama ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min ashrati saa an yurfa alilm wa yadhhara aljahl wa yaqillu an-nisa wa yaqillu ar-rijal wa takthuru an-nisa hatta yakuna li 50 imraa alqayyim alwahid. Katika miongoni mwa alama za kiyama ni kuondoshwa elimu na kudhihiri ujinga na kuwa wengi wanawake na kuwa wachache wanaume, mpaka kila maina wanawake 50 mwanamume mmoja. Kila wanapokuwa wanaume wanapungua, itafikia hatua wanawake 50 kwa mwanamume mmoja kwa nisba hiyo. Ni miongoni mwa alama za kiyama. Washahid min alhadithi alkarim an yurfa alilm wa yadhhar aljahl, ni kuondoshwa ilmu na kudhihiri ujinga baina ya watu. Kila ujinga unapodhihiri wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, inabakia tunasikia sikia vitu, hatuna uhakika na mambo ya dini. Kuna vitu tunavisikia sikia tu mpaka fi akhir zaman qabla an taquma saa a'lamu wahid bidini llahi ajuz, mpaka siku za mwisho itakuwa anayejua dini zaidi katika watu wa Allah siku hizo ni ajuzi, mwanamke mkongwe. Atalisikia neno la ilaha illa Allah, atasema kuntu asma ajdadi yaquluna hadha, kwa sababu kiyama hakitasimama isipokuwa ala shirari lkhalq, yani watu wote wema wataondoshwa, watabakia watu washari, wajinga, wasiojua dini kabisa. Msomi katika wao atakuwa ni mwanamke aliyewahi kusikia kwa mababu zake zamani neno la ilaha illallah, basi ndo anayejua huyo. Kwa kudhihiri kwa ujinga baina sufufi almuslimin, baina ya safu ya Waislamu ni alama min alamati qiyami saa, ni alama miongoni mwa alama za kusimama kiyama. Ndugu zangu katika imani, hapasemwi kwamba sote Waislamu tuwe mashehe, tuwe makhatibu, tuwe maostadhi, tuwe waalimu. La, panasema ni lazima Waislamu wote, kila Muislamu awe anajua ibada inayomzunguka anayoifanya. Hilo ni lazima. Lakini kuwa na khatibu anatosha katika jamii, akiwepo mmoja, min furudhi alkifayat. Kuwa na waalimu wanatosha baadhi yao, na wengine wakashughulika na shughuli nyingine. Lakini wewe ambaye unaswali, swala yako unaifahamu? Na hapa uambiwi kwamba ujue tafasilu sala, mambo yote, hapana. Yale mambo ya swala, umetokewa na dharura yoyote ya sala, madha tafal? Wewe ambaye unafanya biashara hivi, unajua unatakiwa utoe zaka katika mali, na ile mali ya zaka sio ya kwako, na unapoitoa sio fadhila. Mali ya zaka sio yako, unapompa mtu sio fadhila, ni wajibu. Anta taqum bil wajib. Unafahamu ni kiwango gani cha mali ukifikia ndio utoe zaka? Unafahamu ni nani ambaye anastahili kupewa hiyo zaka, ni wakati gani sahihi? Haya ndio maswali. Wewe ambaye unataka kwenda hija, unafahamu shurutu za haji? Kwa hiyo ibadatul hal ma yahumu linsanu alayhi, ile ibada ambayo unaifanya ni lazima uijue. Uislamu haubahatishi. Uislamu sio dini ya kubahatisha. Uislamu haukubaliani na taklid.
Uislamu haukubaliani niliona baba zangu wanaswali na mimi nikawa naswali. Haikubali Uislamu hivyo. Na ndio maana tunasema kuna baadhi ya watu wanasema, hasa kwetu kule, kuna baadhi ya watu wanasema baina ya kusema Mungu yupo na Mungu hayupo, ni bora niseme Mungu yupo ili nikienda nikikutana naye nilikuwa nimekubali, na kama hayupo sina hasara yoyote. Hapana, Uislamu sio dini ya dhana. Anayesema kwamba nachagua tu kwa huku sina uhakika, dini yake haikubaliki, ibada yake haikubaliki, fa huwa kafiru min al-kuffar. Kwa ni lazima ufanye ibada an tayakunin, ni ufanye ibada kwa yaqini, unajua ninachokifanya ni sahihi kwa mujibu ya kauli fulani ya Bwana Mtume, hivi ndivyo alivyotufundisha. Kwa lazima mtu awe na ilmu alhal, elimu ya hali yake, ibada zile ambazo anazifanya awe anajua. Hajaambiwa lazima awe shekhe awe ustadhi anasomesha msikitini, la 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 la, hadha min furudhi alkifayat. Lakini unaswali taban, unafunga taban, kama umefikia hatua ya kutoa zaka, unataka kwenda haji, unaoa, of course utaoa wewe mwana, ni ibada. Unahitaji kujua shurutu nikah, no, unahitaji kujua kaifa tuamilu zawjatak. Sio lazima ujue masharti ya ndoa, la, sio jukumu lako, lakini kaifa tuamilu zawjatak, utaishi naye vipi mke wako, utaishi vipi na watoto wako, ni lazima uwe na ilmu alhal allati tuhitu bik. Kwa ndugu zangu katika imani, Abu Barza al-Aslami ananukuu hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna al-insana yus'al an hadhihi al-arba'a, yus'al an umrihi wa yus'al an shababihi. Mwanadamu ataulizwa kuhusu umri wake na ataulizwa kuhusu ujana wake, wa yusalu an malihi, na ataulizwa kuhusu mali yake, wa yusalu an ilmi, na ataulizwa kuhusu ilmu yake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa fadlihi wa ihsanihi an yaj'alana min ibadihi al-abrar wa an la yaj'alana min ibadihi al-ashrar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجا إلا يسرتها يا إله الأولين والآخرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.